Nashukuru Mungu tupo leo tunafurahia Black History Month au Tanzania Black History Month kwa fujo zote.
Ndio. Eh bwana, siku ya leo ni big siku kwa sababu siku ya Black Month ya Black ni siku ambayo kubwa imeleta watu wote pamoja. Wewe unaiongeaje hii siku ya leo?
Tukiongelea kuhusu mambo ya labda organization imekuwa babu kubwa. Kwanza tumshukuru rais wa nini? Rais Women Society, Tanzania Women Society kutuleta pamoja, sababu hii imekuwa na mara yetu ya kwanza, haijawahi kutokea kwa Black History Month kwa Tanzania kufanya.
Ndio. Kweli? I
Mi nafikiri na nashukuru sana.
Vyakula vilikuwaje? Ni vile vya nyumbani Tanzania? Kwa sababu nasikia kulikuwa paka na bamia, watu wamepiga bamia, wamepiga mrenda, wamepiga vyakula kila aina.
Vyakula kusema kweli tumshukuru Mungu, ulikuwa na mlenda, bamia, yani vyakula vya Kitanzania, mtu anafungua plate anajiona bwana nipo nyumbani, nipo Kariakoo au nipo Temeke au nipo Ilala. Yani tumefurahi kwa hilo.
Sasa unawaambiaje wale ambao wako majumbani wamekaa hawajakuja leo hapa kuungana na hii kala? Inakuwaje kwaje? Wamekosa nini yani hao?
Kwanza tuwape pole, labda walikuwa makazini au wengine walikuwa hapo nyumbani wanaangalia TV. Waliokuwa wanaangalia TV poleni sana, lakini shughuli ilikuwa imewiva. Yani tumefurahia, tumecheza mduara, wageni wamefurahia.
Ina maana paka kuna watu walikuja Black peke yake hapa au walikuja watu tofauti tofauti?
Bwana, kulikuwa na mataifa yote, majirani zetu wa Kenya walikuwepo, Waganda walikuwepo, watu wa kule wa tunaita ni Afrika ya Magharibi walikuwepo.
We ya Magharibi. Kwa hiyo ambao waliweza kufika kwa pamoja wote na kusherehekea.
Tulisherehekea wote na tuliwalisha pilau, tuliwalisha
Hii ni nini kwa uvaaji huu? Kwa sababu ni uvaaji mdogo na mambo mengi.
tuliambiwa tuvae kihalisi. Kwa hiyo kihalisi tukatoka kitanzania Tanzania. Kama unaona haya ni makalablasha, makonokono ya kule beach. Alafu hii ukiingia ni mpingo unatoka kule Umakondeni kule.
Kukaya.
Kukaya kule waukae.
Ukae, kukaya.
Kusini kule kwenye vinyago vinyago.
Vinyago vinyago.
Ndio imetoka. Kwa hiyo tumerepresent kama Watanzania.
Kwa hiyo hapa tunapiga umakonde.
Ehe.
Alafu hapa tunapiga unyakyusani, tukuyu twa mbombo tukafo.
Hi guys, leo nimekuja kuwakumbusha kwamba out of 45 plots zile za beach plot that we were selling, vimebakia viwanja saba tu. Kwa hiyo kuna wale watu ambao walifanyaga inquiries na sisi na kuna nyie ambao bado hamjasikia kwamba we are selling beach plot. Of course we are selling beach plots na only 7 plots are still available. So tunaomba reach out to us to the site. Just to give you short details, the beach plot ni just 250 meters to the beach shore. Accessibility to the beach, ukiwa kwenye site you hear wave, I mean, yeah, waves. Then ni sehemu ambayo ukiweka two-story house you have a beach view. Ni sehemu ambayo ni nzuri sana kujenga rentals, holiday rentals, kujenga villas, na ni sehemu ambayo it's growing kwa kasi. Pia kutoka kwenye mradi mpaka barabarani just 150 meters. Na pia mradi upo along the road to the ocean. Kwa you don't have to hustle kupata accessibility to the ocean. Yani ni sehemu nzuri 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 sana. So all our customers, karibuni, reach out to us, do the inquiries, the necessary inquiries, let us take you site ili muweze kuviona wenyewe viwanja, kuvitathmini na tuendelee na other process. Kumbuka miradi ambayo ipo karibu na very close to beach like 250 meters kupatikana sio rahisi. So don't wait and regret. Reach out to us today. Thank you.